Tuangalie lililoko mbele kwanza.
Wachezaji wetu sasa hivi ni wachezaji wa hali ya juu.
Miquissone aliwasumbua sana Ahly hapa wakati Pitso Mosimane alikuwa kocha wa Ahly, wakaondoka naye.
Walifanyaje?
Halafu mpira wetu ili ukue, mpira wetu ili ukue, lazima uruhusu mazingira ya wachezaji kama Pacome waende Mamelodi Sundowns.
Lazima Pacome aondoke.
Watu kama kina Chama lazima watoke, waone wako Berkane kule ambako alikwenda. Unanielewa? Unajua kwa sababu gani?
Hizo habari mbaya hizo.
Kuna biashara kubwa sana ya mpira kwenye transfer za wachezaji, pengine kuliko hata mataji ambayo vilabu wanashinda. Vilabu vyetu hivi vikubwa viwili possibly bado tunaweza tukatoa ubingwa kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu wakati mwingine una matokeo ya ajabu, lakini bado hatujawa na quality ile ya kutoa ubingwa wa Afrika, but tuna uwezo wa kuuza top top players kwenye vilabu vikubwa barani Afrika.
Kwanza
Ukimuuza Pacome dola milioni 1, wewe unadhani unaenda kununua wachezaji wangapi wa kuimarisha Yanga ya kesho?
au Adela wewe unakataa.
Tumeanza kumfahamu Mayele sasa hivi tunataka tumchukue Pacome.
Kwa mfano wewe kwa mfano sasa engineer anakupigia simu anakuambia bwana Adela, kuna dola milioni 1 kutoka kwa Motsepe anamtaka Pacome.
Mimi sina maamuzi yoyote.
Ndio amekupa wewe maamuzi sasa kwa niaba ya Yanga.
Asiende, asiende.
Asiende, unajua dola milioni 1.
Najua si mzigo mrefu of course.
Bilioni 2 pointi nyingi.
Kwa hiyo hela ndio kila kitu.
Kwanza Pacome amefanana nao kwa uchezaji hadi bleach.
Mpira una biashara nyingi.
Na itakuwa ni habari mbaya sana.
Kwa bahati mbaya, hasa mifumo hii ya timu hizi za Simba na Yanga, ni kama kumekuwa kuna ugumu hivi wa kuachia wachezaji. Mimi nadhani tunapaswa kuwekeza nguvu kubwa sana kwenye kupata top top players across Africa. Unanielewa? Na tusiwe na ugumu wa kufanya biashara ya wachezaji. Kwa mfano, natamani siku moja kwenye time kama hizi Simba anapeleka bid ya kumtaka Pacome aende Simba. Unanielewa? Yes, why not? Azam anakaa pale official kabisa bid. Na Azam amewahi kuattempt. Unakumbuka kina Mrisho Khalfan Ngassa? Yes, unaenda officially. Yaani tupunguze kunyemeleana. Unamtaka Faisal Salum, nenda pale Azam FC, weka mzigo.
Weka mzigo mezani.
Yes, kwa sababu hii itaondoa hizi transfer za kunyemeleana na kuviziana. Tufanye mpira uwe biashara halali kabisa. Vilabu vyetu lazima vijenge utamaduni wa kuanza kuuziana wachezaji.
Unajua.
Wenyewe kwa wenyewe.
Yes.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.